Ambao mmekubali kuacha makazi zenu na kufika hapa ili ya kuja kusikiliza yale ambayo tumewaandalia. Na niko na yani kama vile poste ya excellent employé, ndio hii kazi mnaona hapa naweka hapa. Na kwenye hii kiwanda kuna vikundi au maniveau tofauti mbalimbali, tutaenda tuwafanye présentation kisi iko juu ya kukomboa muda, lakini mbele ya yote tuna msimamizi wetu kama vile ule ambaye ametuonyesha njia ya kupitia, yaani sisi tunakuja kwenye mgongo wake, ni ndugu Ingénieur Cyprien Mugisho. Taweza msi ashimame. Yeye tayari ni mkuu na amefikia kiwango cha kuwa secrétaire junior kwenye hii kundi. Hata kama kuna kuwepo wengine wa secrétaire junior, wao ni yeye ndio atakuwa amewazaa. Ndio msimamizi wetu, ndio mwakilishi wetu ndani ya hii kiwanda, na iko mmojawapo wa kwanza ambao wameweza kupewa kazi ndani ya hii kiwanda mwinchi ya Kongo nzima. Kuna mwingine secrétaire junior mwenye tuko naye humu, ndugu Benjamin. Ndugu Benjamin na frère hapa, tunawasihi mshimame. Junior na Benjamin wote hao wawili nao tayari wamekuwa wa secrétaire junior. Tutaenda kujua itapitia nini ili kuwa secrétaire junior. Nyuma ya hapo tutakuwa haraka, tunaomba muwale ambao wametushindikiza wote ambao bado weko kwenye yani level ya kwanza, yani niveau ya kwanza wa employé temps plein, lakini wako ndani ya niveau ya kwanza, washimame watu waone. Jean 1, Jean 1, wale ambao tulikuja nao ambao weko kwenye niveau ya pili wa employé à temps plein, niveau ya pili, kwenye huko niveau ya pili hakuna. Asante. Benye biko mu niveau ya tatu, G3. Asante. Hapa Sange tunakuja kwa sababu ndio kutafanyizia mkutano wetu, na tayari tuna wamemba ambao wamejiunga na sisi, ambao wamekubali kupewa kazi kwenye hii kiwanda.
Tulisema kama JMO ni kampuni ambayo inapana kazi kupitia simu za mkononi. Imeundwa na Mwingereza ambaye anaitwa Andy Blackstock. Ni mfanyabiashara ama mtu ambaye ana pesa nyingi, akaona ya kwamba ni vizuri aunde kampuni hii kwa ajili ya yeye kuingiza pesa na kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata nao pesa na kuwapatia makazi. Lengo ya sisi kukua hapa Sange, kama nilivyosema, Sange ni siège ya institution ya territoire ya Uvira. Tunajua kama kushakuwa mairie na kushakuwa territoire, mwenjo wakubwa yetu hapa, il ne fallait pas kuendelea zingine fasi bila kukuya hapa kwa bazazi yetu. Hapa ndio tunaweza sema bazazi yetu, parce que ndio siège ya ma institution ya territoire yote ya Uvira. Ndio lengo ya shie kukuwa hapa. Hii kampuni mu territoire ya Uvira, sitasema mairie, ilianzia Kiliba, tukasema hatutaenda na ruka na tuyafika hapa kwa wazazi, tufanye présentation na kujulisha watu kama hii kampuni ina existe. Unaweza tumikisha simu yako ya mkononi d'une manière efficiente na unapata makuta à partir ya telefone yako. Ndio sababu ya sisi kukua hapa sana. Hatuna sababu mbili, hiyo ni sababu moja tu. Na kama tunakuwa hapa, tuliruhusiwa na viongozi wa kampuni ili tuwe hapa. Wanajua kwamba sisi tunakuwa hapa, tunakuja kuzungumza na watu.
Na tukutaka tukuje peke yetu, tukakuja na wengine watu ambao wanafanya hizi kazi, ambao wanaweza wakashuhudia, ambao mnaweza mkaonea eko mnasema ndio kweli hawa ni wafanyakazi. Na mbali na wale watu ambao tulikuja nao, tunakuwa na wengine watu hapa Sange plus ya 10 ambao walikuwa recruté na Dr. Mukome na Ingénieur Alain ambaye hajafika hapa. Donc tutasema kama tuko wageni zaidi hapa Sange, tuko na wafanyakazi wa kampuni ya JMO. Kwa nini tuko Kongo? JMO kwa nini iko Kongo na ilianza Kongo mwaka gani? Tulianza Kongo mu 2019, le 1er janvier 2025. Hivi tunaenda kwa mwezi wa 10 ambao tumesha kuwa hapa Kongo, na lengo ya kuwa hapa Kongo ni lengo tatu. Lengo ya kwanza, tumechagua Kongo, Afrika nzima. Mwafrika yote tuko tu hapa RDC, hatuyakuwa zingine mapei. Tulianzia RDC kwa sababu population ya RDC, wakaaji wa RDC wengi ni vijana, sio wazee. Asilimia 75 ya wananchi wa Kongo ni vijana, na hii kampuni inafanya kazi na vijana. Kwenye masharti tutaona ya kwamba âge ni critère ambayo tunatenir compte nayo juu ya kumpatia mtu kazi. Hiyo ni lengo ya kwanza. Tuliona ya kwamba vijana wako wengi ndani ya population ya Kongo kushinda wazee. Ni critère ambayo ilifanya tuwe tusélectionne RDC kama nchi ambayo tunaweza tukaanzia makazi zetu. Lengo ya tatu, sisi wote tunajua kwamba kulikuwa hali ya vita na watu wengi waliathirika, wengi walikuwa na makazi wakazipoteza, wengi walikuwa commerçant ile njia ya kwenda kufanya business ikafungana, huko wenye walipoteza. Unaweza kuwa na source de revenu za mingi, mais ile moja ikipunguka utakuwa affecté d'une façon ou d'une autre. Wengi wakapoteza ile namna ya kufanya business ili wapate fedha. Tukasema tunaweza tukasaidia Wakongomani ambao wameathirika na ile vita wakapoteza uchumi wa nani yao ikapunguka ama ikapotea. Tunaweza tukawasaidia bila kuwaomba wajidéplace, lakini kupitia simu ya mkononi juu ya sécurité yao tunawapatia kazi na wanapata pesa, wanaaméliorer vie financière yao. Na lengo ya tatu ambayo imetuma tunakuja hapa Kongo, Kongo ni mojawapo ya nchi kubwa duniani ambayo inazungumza Kifaransa, na kazi zetu mpaka sasa tunazifanya kwenye lugha ya Kifaransa. Nafikiri Mwafrika tunaweza tukawa nchi ya kwanza, kama kuko ingine classement ambayo ishatoka sijui, lakini ya mwisho nafikiri tunaweza tukawa nchi ya kwanza. Ndio sababu ya kampuni ya JMO kuanzia Kongo, Afrika nzima. Mudunia tunapatikana Mkongo, tunapatikana Asie, tunapatikana aussi États-Unis. Tulisema kama siège social yetu iko Colorado, États-Unis. Namna gani tunafanya kazi? Mwenye pesa yake aliona apatie watu kazi kupitia simu ya mkononi. Tunafanya aje? Mwenye pesa kule Bulaya, humu mko wa scientifique, mtu ambaye anaandika kitabu anakiandika, par exemple, unaandika juu ya mariage précoce, unaandika juu ya mariage précoce, unaandika kitabu inaeleza ma normes scientifiques zote. Hauandiki kitabu juu ya kufurahisha batu, hapana. Unaandika kitabu juu ugagner quelque chose. Unajua kama hii kitabu yangu mimi naandika, kama mimi napata batu wa kuisoma, ndakuwa classé mudunia que kitabu yangu ilikuwa na impact mu vie sociale ya watu. Unaandika kitabu uko na vues moya, vues moya tu, mtu mmoja alisoma, lecteur mmoja alisoma.
Abate considérer que kitabu yako ilikuwa na impact kwa communauté. Mais kama unaandika kitabu, unaweza andika maneno yenye iko na rapport na santé, iko na rapport na agriculture, iko na rapport na religion. Uko na objectif ya kusema kama hii kitabu naiandika juu nipate pesa. Objectif ya kwanza. Objectif ya pili, naandika hii kitabu juu nielimishe jamii juu ya mariage précoce par exemple. Ni mfano tu mimi nazungumzia juu ya mariage précoce, nielimishe jamii. Sasa ushaandika kile kitabu, hauna gisi utaipartager mudunia juu ikwe classé parmi mavitabu ambazo zilisomewa zaidi. Juu ikwe classé sasa, ionekane kama kitabu yako ilisomewa zaidi. Juu ikisomewa zaidi, ile ma autre zitakuita zinakwambia we kitabu yako ilikuwa na impact ya mingi sana mu communauté. Par exemple, ilikutanika kama iko na 20 000 lecteurs kitabu yako, batakupatia récompense ile kitabu yako yenye uliandika na ikakuwa na impact mu communauté. Sasa juu kitabu yako ikuwe classé, baiclasser que hii ni kitabu ilikuwa ilisomeka na watu, watu waione. Ule Andy Blackstock akasema mimi na créer hii entreprise njo JMO. Hii entreprise itakuwa ya kusaidia wale waandika vitabu. Nyie waandika vitabu kama biko humu, ulishaandika kitabu kyako, mais hauna namna ya kuaugmenter volume ya balecteur, hauna namna ya kuionyesha mdunia watu waisome, unaibeba pale ku JMO, unaenda signer contrat, unakamata partenariat na JMO. E bwana, mie nishaandika kitabu na nilikuwa napenda na mie kitabu yangu ikuwe classé parmi ma vitabu yenye vilisomeka zaidi mudunia, munisaidie. JMO nayo kama ikikusaidia kitabu yako inasomeka, watakupa franc. Ah, JMO nakwambia sasa, okay, tutakusaidia, mais facture yetu njoo hii. JMO nakwambia sasa, weye kwa hii kitabu kyako par exemple, juu atteindre 10 000 lecteurs, batu 10,000 wenye walikisoma, utatulipa 3 millions de dollars. JMO inayua que inakulomba 3 millions de dollars. Sasa wewe unafikisha ile 10 000 lecteurs, kitabu yako inakuwa classé, wewe utapata plus ile 3 millions de dollars. Kisha JMO sasa inakuya inanikamata mie, inakamata hawa, inatukamata shi wote. Ewa, mie niko na kazi inabapatia. Sitakuita sasa nifungule bureau hapa ukuwe na kiemo kila siku uko nafanya kitabu hivi, hapana. Mais kama uko tu na téléphone Android ya hivi, nitakupatia kazi, wewe utagagner na mimi nitagagner. JMO inakukamata. Inakukamata kama nani? Inakukamata kama msoma vitabu tu. Inakukamata kama msoma vitabu wake. Uko mfanyakazi na kazi yako ni kusoma vitabu. Sasa wewe sasa na kurecruter na kukamata ni vitu vyenye viko électronique. Sasa wewe na kukamata sasa à partir ya téléphone yako, basi wataukamata na viko bashaona, atakutumia lien, sio kisi wanasema lien Kiswahili, wanakutumia wewe téléphone yako WhatsApp, unacliquer hemo, unatia numéro ya téléphone, mot de passe, kisha unakuwa na compte ku JMO, maana unajiinscrire mu entreprise ya JMO. Pale unajiinscrire juu ukuwe nasoma vitabu. Ndio maana unajiinscrire, ukuwe nasoma vitabu. Sasa ushajiinscrire vile, JMO nakupatia bonus ya inscription kwanza ya 2500 francs congolais yenyewe uyatumikia. Kisha banakwambia ufanye siku 2 ya stage, stage tuite essai. Ugisi tena nazoea kufungula vitabu, kumanipuler ile plateforme ya JMO. Ugisi tena naizoea, unazoea kwa mafenêtre bote unakuwa mule, unakupa siku 2 ya stage, uende na vizoea zoea.
Après ile siku 2 ya stage, banakwambia sasa unaweza signer contrat na kampuni ya JMO kama msoma vitabu wake. Mais ile 2 jours utafanya stage, wanakupatia opportunité ya kujiexercer, unafungula vitabu. Usiku wanakupatia vitabu tano na kitabu moya ni 20 secondes. Uende unaona jinsi ya kuvifungula, uende unaona jinsi après kufungula kile kitabu utakwambia nisha kifungula, munilipe franga ya hii kitabu nilifungulia. Unaenda na faire exercice. Kwa kifupi, njo kazi yenye JMO inafanya mudunia hii. Ninarudilia tena, kazi yenye JMO inafanya mudunia ni kufungula na kusoma vitabu. Quelles sont les conditions juu JMO ikupatie ile kazi? Condition ya kwanza, unapaswa kuwa mkongomani de nationalité congolaise. Condition ya pili, unapaswa kuwa na âge inavarie entre 23 na 50 ans. Condition ya tatu, ukuwe na téléphone Android. Condition ya ine, ukuwe na carte SIM ya Airtel tu na ukuwe na compte kwa ile carte SIM ya Airtel Money. Njo condition zenye JMO inabana zile. Na condition ya mwisho yenye watu wanasamblaka kuona kama ni ya nguvu ni kuverser acompte. Mimi naiweka pembeni juu ndakie fasiria paske vitu ya franga shi wote tukisikia tunapaswa kuwa na maréserve. Pourquoi bana oblige kuwa na carte SIM Airtel? JMO ilisigner ka contrat na réseau Airtel itakuwa nalipa wafanyakazi yake basoma vitabu à partir ya compte ya Airtel Money. Ukikuwa na Orange Money, ukikuwa na M-Pesa, hatuwezi kufanya kazi na wewe. Ukikuwa na Airtel Money tunafanya kazi vizuri pamoja. Kwa nini ni obligé benye biko na âge na varie entre 23 na 50 ans? 23 parce que tuko na besoin ya watu wenye biko assidus. Hatupendi kuenregistrer ma perte financière. Unaweza kuwa uko mzee, ushakuwa déjà ushaperdre peut-être ma facteur zimoya za assiduité ama za raisonnement, sijambi bazee, unasahau kusoma vitabu. Uko na téléphone mais unasahau kama usomi vile vitabu, ni perte yenye wewe unaingizia entreprise. Niliwaambia kama entreprise na gagner ni marché inachukua ya baandika vitabu, banabapa franga juu vitabu yabo isomewe na shie. Na shie JMO sasa tuko bafanya kazi yake, tuko basoma vitabu, anatulipa franga. Kama wewe sasa ufunguli ile kitabu, ni perte yenye unaingizia entreprise. Sasa zile makuta zenye entreprise itapoteza itaziingiza namna gani? Entreprise itaingiza zile makuta sa weye na mie tuisha verser équivalence ya salaire yako ya mwezi moya selon contrat yenye ulichagula kusigner. Catégorie ngapi ya contrat yenye tuko nayo mjini? Mpaka sasa Mkongo tuko na catégorie tatu. Ingine mainchi baisha kwa mcatégorie 9. Tungali catégorie tatu. Kwa nini? Kwa sababu bafanyakazi ya JMO benye biko Mkongo bayakuwa na professionnalisme ya kubriguer mapostes za yulu sana, hayakuwa mesure non seulement kudéfendre kampuni mais aussi kuexpliquer correctement Mode opératoire ya kampuni. Njo maana tungali ku niveau ya tatu, mais tuko tunaenda na évoluer polepole. Catégorie ya kwanza ya contrat haina rapport na masomo, njo shie tuliita G1, habina rapport na université, njo tuliita G1. Na catégorie ya pili tukaita G2, catégorie ya tatu tukaita G3. Catégorie ya kwanza, quelles sont les conditions juu usinye contrat ya catégorie ya kwanza na avantage gani utapata mwile catégorie ya kwanza? Condition ya kwanza, ukuwe uko na compte déjà ya JMO, compte de travail, c'est-à-dire ushapata lien ya mutu moya mwaba mwenye anakurecruter à partir ya lien yake. Condition ya pili, unapashwa verser à compte salaire yenye na équivaloir na mwezi moya. Bale watu ile catégorie ya kwanza wanapokea 30 000 francs mwezi, banafungula vitabu tano, une minute 20 secondes, nawaza vitabu tano njo tu inawakamata kusiku. Unaweza vifungula 4 heures mbele uende kushamba, unaweza vifungula 20 heures ushakuwa ukitanda ushapumzika, unaweza vifungula 21 heures, 22 heures, mwisho ni 23 heures 59. Unafungula vitabu tano. Juu ufungule vile vitabu inakulomba une minute 20 secondes tu 30 secondes tu. Njo tu yenye biko na besoin kwako wewe. Kitabu moya, bale watu ya mu contrat, catégorie ya contrat ya Jean banakifunguliaka 200 francs, si biko vitano, maana kusiku ya anapata 1000 francs. Abakupenda baime opportunité mutu mwenye naye ana uwezo, balipenda hizi franga zifikie kwa mpaka watu ya chini, paske bangizipatia IDEA, bangizipatia Harvest Plus, bangizipatia USAID, mais eske wewe na mie tukizifika eko? Mimi nawaza sélection ndio ilifanyika na wale watu, ile ma grande organisation, juu mpaka mtu wa chini wa Kigurwe tu afike kwa ile 30 000 francs mbele kwa na équivalence ya $10 akosi ya fiu, mais wanakupatia opportunité na wewe zifike eko. Kuverser à compte ndio kusema hivi, unatwala 30 000 francs ndio salaire yako ya mwezi, unaitia mu compte yako ya Airtel Money. Sasa unamaliza itia mu compte yako ya Airtel Money, ule mwalimu recruter atakuonesha gisi ya kuzirecharger mu compte yako ya JMO. Msifanye confusion que zile makuta sio unatia mu compte ya JMO unazipatia mzungu. Ni makuta zenye unatia mule, iko sawa vile banakuwekea nazo, mais habata kuonesha nazo. Sasa unapata promotion, benye biko humu washapata promotion banaweza témoigner, automatiquement banakuonyesha nazo mu compte yako. Hatuko entreprise ya marque, sinon hatungeanza de janvier jusqu'à octobre na tutafaa plus ya mamiaka. Alors, après ile unaactiver contrat, kama usha recharger ile makuta mu compte yako ya travail ya JMO, unaactiver contrat. Ukisema hapana, hapa watu ya 30 000 ni wa chini chini hapa, mie sitakuwa napata 1000 francs par jour. Banakupa opportunité ya kusigner contrat ya deuxième catégorie. Contrat ya deuxième catégorie unapata par jour 4300 francs congolais, kumwezi 129 000 francs congolais. Unafungula vitabu 10 tu, ni 2 minutes 40 secondes ou 2 minutes 50, je crois. Unafungula vitabu 10 tout simplement, inakuchukua dakika 2 na nusu, unaingiza 4300 francs congolais. Condition, unatia 129 000 tu mu Airtel Money, Kisha unazituma mu compte yako ya G. Kisha unaactive contrat. Contrat iko na durée ya 12 mois. Kuko mwenye nilisikia anaguna kule za tulisema unazitia me wanazifitia. Weye unagunia un mois, wewe unatia makuta equivalence ya un mois. Jua nini useme bwana ile miezi 11 mtakuwa mnalilipa zitakuwa zinatoka wapi? Zile franga. Jua utakuwa unatia se unatia hii mwezi na hii na hii, hapana, unatia une fois. Kisha sasa wewe unaanza wanyonya sasa. Zile zero utakuwa nalipiwa zitakuwa natoka wapi? Kama kweli tuko ba anarquer, kama kweli tuko ba mwizi. Wewe uko na contrat ya 11 mois, ya 12 mois, renouvelable. Banakwambia utie msimu yako. Unajua nini banalomba hizo pesa? Kwa sababu une fois wanakurecruter, kuko mtu mwenye anaweza katala au anasahau kusoma vitabu, ni perte yenye inaingia kwa entreprise. Juu ya kucompenser ile perte, entreprise ina injecte une partie ya ile makuta kule. Mtu mmoja sange ya kusoma Kiliba mu RDC yote unajikuta kuko plus par exemple ya 100 haikusoma. Ce sont des pertes énormes zenye entreprise inakuwa ilienregistre. Muzile njo bata couvrir emo ile perte yenye ilikuwa causée tena na shipe, parce que shipe ndio tufungula vitabu. Voilà un peu par rapport à G2. Par rapport à G3, par jour unapokea 17 200 francs. Umwezi unapokea 516 000 francs congolais. Kuko batalalamika humu ni bongo ni bongo, muko watu ya G3 Sange huko. Mwenye iko humu wa G3 Sange, mtamuona, mtamuuliza kwanza, mfe sondage eske ni kweli? Hatukumpa corruption juu itiki, mtamuona kwa mnapenda.
Mwezi hauyaisha.
Uko na possibilité ya kupa 17 200 kuleo ni 6.8 dollars kuto ya 2500. Sio kama huku nako ni 2500.
Ndio.
Hata utie kuto ya 3000 ni 6 dollars par jour. Ni makuta ya mingi sana. Ni makuta ya mingi sana juu ya nini? Parce que haikuchukui muda ya mingi. Haiko aseme utaenda kule dale quelque part ndio wakupatie 6 dollars. Mais à partir ya telefone yako unakamata 3 minutes et demie. Parce que watu ya mzee tu wanafungula vitabu 20. Kitabu moja ni 20 secondes. Wewe peke ufanye hesabu kwa telefone yako. Vitabu 20. Kila kitabu 20 secondes itakukamata minute ngapi? Itakukamata minute ngapi? Donc il suffit tu wewe unafanya choix ya contrat yenye utasigner. Uko na telefone mais hauitumikishi mzuri. Uko na telefone unaenda njo ku YouTube, Chrome, Snapchat, unaenda ku TikTok, Facebook, abikuingizia hata jifu. Kule unaenda angalia benye biko naingiziwa franga à partir ya TikTok. Wewe sasa ile TikTok unaenda angalia na kuingizia nini? Hakuna. Haikuingizii kitu. Mais wewe unaenda angalia wenzako kule, wewe ukimwangalia unaacha j'aime au unaacha autocollant yote. Inamuingizia makuta na analipiwa. Benye banaya vitu iko numérisé bila waza wanaelewa. Mais wewe unashindwa kutumikisha telefone yako vizuri ikupatie pesa. Voilà catégorie tatu za contrat zenye tuko nazo, na contrat iko ya hapa kwa hii micro ndio niko naisemea. Benye basha bénéficier contrat ba bote be munaona hapa biko na contrat na basange bamoya. Na basange bamoya biko na contrat. Ukifanya kosa wanakufukuza, ni kazi. Na sasa wanakufukuza wanakurestituer makuta yako. Mais ukidémissionner, parce que tuna permettre aussi démission, ukidémissionner abata kurudishia automatiquement makuta yako, banachunga expiration ya contrat yako.
Bila waza wale watu wako wakutoa nje ni wakubakie.
Wako nafanya makelele.
Hata afanye makelele, il faut kujiaffronter nabo, akwambie venye yeye anawaza na wewe unamwambia ukweli. Il faut kumwacha tu anabakie iko na atafanya makelele meko asikie. Huko mwalikuwa anafanya makelele fasi zingine, mais après akakema alikuwa fafu yo beniko intéressé. Atuyui naye ule yake biko aje.
Ana kwa hata
Donc c'est un peu ça. Contrat yako, kazi yetu si unaweza démissionner. Ukijisikia unasema non, mimi natoka muhivi, je ne suis plus intéressé, una démissionner, unatoka. Ukisema no, ukikoseana adabu kama hauheshimi ma règles des entreprises, wanakufukuza, banakulicencier, na sana banakulicencier, banakurudishia ile acompte yako yenye ulilipaka, banakuremettre yako compte yako, unazitosha, banabloquer ile compte. Voilà un peu par rapport na kazi na contrat ambazo tunakuwa nazo. Ukitoka mu G1 unaingia mu G2. Mule mu G1 ulitiaka 30 000 francs, automatiquement wanakurudishia nayo. Ukitoka mu G2 unaingia mu G3, ile 129 000 francs yenye ulitiaka, automatiquement banakurudishia nayo. Sio injili yenye niko nasema hapa, il y a des exemples concrets. Mweye batu benye biko mule basha vivre l'expérience na huku na mwenye anayua kama alishatoka mu niveau, anatoka mu catégorie ya contrat fulani anaenda mwingine, abakumrudishia, atie mkono hivi, na hautapata na besoin ya kuambia mtu mnirudishia. Hapana, c'est automatique. Mu entreprise yetu ndio teknolojia ya kwanza yenye isha évoluer mu monde. Pourquoi mimi nasema vile? Parce que hawezi pirater compte ya mtu, hawezi retirer makuta ya mtu mu compte yake bila yeye peke, hawezi. Mais aussi hawezi kuwa na compte mbili. Unasema seo hii ndakuwa naichezea mwa hii téléphone, ingine mwa hii téléphone. Hapana, hawezi. Ukikuwa vile shi tunabloquer zote mbili. Au-delà ya hizo catégories tatu za contrat, ingine mainchi kwenye basha évoluer, basha kwa formé, biko na catégorie kenda zinafuata kule ni H1, H2, H3, R1, R2, R3. Mais huku Kongo polepole zitakuya. Actuellement mu RDC tuko 420 000 employés mwa hii entreprise ya JMO. 420 000 employés mu entreprise ya JMO. D'ici mars tuko tunapenda tufikie 1 million hapa mwezi wa tatu, 1 million Mkongo yote ndio tuko tunaviser kufikia. Sasa question ya kujiuliza, shie Sange mwa ile 420 000 tuko représenté emo namna gani?